Bwana Spika, nataka tuongee hivi. Hata kama wewe ni msasi, ukiona yule mtoto ambaye akikula sima hawezi kukusumbua tena, anaenda kulala, yule mtoto atakuwa mjinga.
Yes.
Na Bwana Spika, hii nchi, hao watu wenye wanasema Riggy G aende, mheshimiwa, tunawachua background yao. Hawa watu mheshimiwa, ukiwapea kitu kitoko wanasahau, hata kama uliwakata mkuu wanasahau. Mheshimiwa, hivyo ni kama mtu akuja kunyang'anya shamba lako, ashenge nyumba korofa, alafu akupe rumu moja akwambie njoo ukae hapo. Kwa ile rumu moja mheshimiwa. Sasa hizi nyinyi mnasupport huyu Mr. B. Mr. B ametusaidia nini? Ama vile ametupea nafasi mbili tukae pale. Na ile post ya finance haiwezi kusaidia wewe Mkenya wa kawaida. Ile ya petroleum haiwezi kusaidia na wewe. Sasa angechukua sasa ile minister ambaye ile minister anaweza kuja kwa ground akuja kuface wewe akusaidia. Hata leo hii kama Gachagua ataenda, sisi wa Kenya tunajua Gachagua ako nyuma yetu na ameadirisha mpaka ameamua nafasi yake ipotee ili mimi na wewe tuone mbele. Mheshimiwa, mtu alitunyang'anya Linda Mama, ile chakula chenye watoto wetu walikuwa wanakufia kule Northeastern kwa kukosa njaa, chakula ya msaada, akaenda akawanyang'anya ile pesa mheshimiwa. Kila kitu sasa cha bure hapa Kenya hakuna. Universal health care hakuna. NHIF imepotea hata sasa. Mheshimiwa, tutaenda wapi? Anataka kuuza uwanja wa ndege. Sasa Riggy G akisema usiuze uwanja wa ndege tunamfukuza. Ile wakati mheshimiwa, tunajua hata hao MPs tunasema ile wakati wa finance bill walikuja wakanunuliwa. But the sovereignty of this nation will remain to the people's hand. Hata akitoa Gachagua, sisi hatutambui wale wa nini, wale MPs. Sisi tunatambua ile mtu ambaye alituokoa. Na mheshimiwa Riggy G akisema Mount Kenya, Mount Kenya wako na ideas ama wako na agenda wamemtuma apelekee Mr. President. Sasa kama ameenda Nyanza, Nyanza hawana cha kutuma rais apelekee president. Atawataja kivipi? Kama ameenda Western, Western tumesema tumeweka hapo mtu wetu mtafati na nani wako pale, sisi tumefika. Hata tupelekee kwa agenda gani mheshimiwa? Kama tunaenda kule West Eastern, hakuna chochote chenye watamtuma, hata peleka nini? Na Mount Kenya wamemwambia bana tusaidie bale. Amewatuma agenda, wamemtuma kama ni mchumbi wao. Mbona sasa mpige vita tuone ukabila mheshimiwa? Mheshimiwa, vitu zingine tumeamka sasa hizi kwa usingizi. Hii uchinga ati mimi nimekula naanza kukupigia makoti na baadaye utaenda kunitupa kwa shimo mheshimiwa, ilishe na wakati. Mheshimiwa, hizi vitu zilishe na wakati. Sasa nashangaa wenzetu tu wao uchukue Gladys Wanga umweke pale, tulimpigia Gladys Wanga kura. Western walitambua Gladys Wanga kama deputy president. Northeastern wanatambua Gladys Wanga. Sisi tunatambua Riggy G because tumempigia kura sisi. Yeye ndio deputy president mheshimiwa. Na mheshimiwa, kitu ni moja hivi. Leo hii mkifukuza Riggy G, mheshimiwa, watu wenye wanasupport wao wanasema Ruto Ruto hawa watakuja mheshimiwa, wao ndio watakuja kukunia hiyo nyumba yenye Ruto sasa ameikalia hii. Ni yule mtu ambaye atapinga serikali akiwa ndani ya serikali. Na ni Riggy G.